Leo nikuoneshe tu muonekano mwingine kutokea katika eneo hili zuri kabisa la hapa Kemondo jijini Mwanza. Mimi naitwa JB Pazo, unaitazama BMG TV. Niseme karibu sana uitazame BMG TV, na hakika niombe radhi pia kwamba ni siku nyingi hatujaweza kuona mandhari mbalimbali za jiji letu la Mwanza. Imekuwa desturi pia nzuri, kila ninapokuwa katika maeneo mapya basi na kuonesha mandhari tofauti tofauti za jiji la Mwanza. Hii ni mitaa ya Hasif Food Empire jijini Mwanza. Shirika la nyumba ndo jengo lake hilo hapo, lakini maeneo mengine hapa basi unajionea mandhari hizi. Basi tutembee pamoja ili tujionee uzuri wa Tanzania, lakini pia na mandhari tofauti tofauti kadri tunavyokuwa tukitembea na kujionea hapa Tanzania. Ikiwa na wakati mwingine pia tutaweza kutembelea maeneo mengine kama ilivyo desturi yetu. Barabara hii sasa inaenda kutokezea eneo maarufu sana. Huu ni mtaa wa Shamapanda hapa jijini Mwanza, na eneo ni maarufu sana kama Salma Koni. Wadau wengi wamekuwa wakipenda sana kufika eneo hili kwa ajili ya kupata mapumziko, kujipatia bites mbalimbali. Yes, ndo mtaa huu. Hii ndo Salma Koni yenyewe. Na unapofika hapa, ukielekea upande huu unaelekea barabara ya Nyerere kwenye mataa, lakini mitaa kidogo hapa na mtaa wa Bantu, alafu na Kwame Nkrumah. Dada mambo mzee. Kwa hivyo hii ndo mitaa yenyewe kama ambavyo tunajionea. Ukienda huku hadi kwenye kimsitu ambacho kinaonekana maeneo hayo, unaweza ukawa unaelekea ofisi za halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini huku unaweza ukawa unaelekea katikati pia ya jiji la Mwanza, eneo maarufu la Mataa, Nyerere Road. Ukishuka chini huku mitaa ya Salmakoni. Lakini sasa sisi uelekeo wetu tunaelekea mtaa wa Jomo Kenyatta. Barabara hii inajulikana kama Kwame Nkrumah ambao unaitazama hii. Angalia mwelekeo wa kibao hiki. Huu ni mtaa wa Kwame Nkrumah, lakini barabara ambayo tunaenda nayo sasa ni mtaa wa Joshua Nkomo. Ndo huu mtaa ambao sasa tunaelekea nao. Kwa hivyo japo kwa ufupi tuweze kuifahamu Mwanza. Upande huu ni The Muslim of Hoja. Kwa hiyo ni msikiti huu uko hapa. Huu ni msikiti wa Asheri Mwanza, tumetoka kutazama hapo. Lakini Upande huu kuna mitaa mingine na majengo tofauti tofauti kama ambavyo tunaona. Barabara hii ya vumbi unayoitazama hapo ni mtaa wa Moscow, lakini sisi tunaendelea na barabara hii ya Joshua Nkomo. Pengine kwa wakati mwingine ama kama kuna mtu ambaye anafahamu anaweza akatuambia Joshua Nkomo pengine alikuwa ni nani, kwa wale ambao pengine ni wazee wetu wa siku nyingi wanafahamu mitaa, majina tofauti tofauti. Bado tuko jijini Mwanza. Mimi naitwa JB Pazo. Tunaitazama Mwanza kwa mara nyingine tena, lakini pia watu wengi wanapenda sana kujionea mandhari za aina hii, ukuaji wa miji tofauti tofauti. Hapa tunaingia eneo la chuo cha kompyuta kinafahamika kama Egans, kiko hapa, lakini nitakupa wenyeji kidogo hapa. Kama nilivyokuambia, tulikotoka ni mtaa wa Joshua Nkomo, lakini barabara ambayo inaelekea upande huu inafahamika kama barabara ya Liberty. Inaanzia hapo, inapita hivi, inaelekea uelekeo huo. Hapa ambapo gari inatokea inaelekea hadi mitaa ya Liberty. Kwa hivyo nadhani utakuwa umeshapata picha nyingine ama sura nyingine ya upande huu wa jiji la Mwanza jinsi ulivyo. Sasa mimi nataka niingie hapa katika ofisi hizi ambazo ziko katika jengo hili la Egans. Mimi naitwa JB Pazo, nimekuwa nikikuletea muonekano wa mandhari mbalimbali, inaweza ikawa mitaa, inaweza ikawa majengo, inaweza ikawa miji mbalimbali, inaweza ikawa hata vijiji. Kwa hivyo endelea kufuatilia kutoka hapa BMG TV. Kwa sasa nipo katika jengo hili la huduma mbalimbali ikiwemo na kompyuta, lakini pia udereva na masuala mengine mbalimbali. Wengi wamezoea kuita kama jengo la Egans, kama ambavyo tunaona Egans Computer Training Center, lakini pia Driving School. Kontakti zao basi kama utazihitaji kama uko Mwanza ni hizi hapa 0754 30 54 56, lakini pia 0655 30 54 56. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa JB Pazo. Bye bye.